Nilishuhudia siku ya Ijumaa na leo nataka nishuhudie katika kusanyiko kuu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipitia Mungu kanitoa katika bonde la uvuli wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. 2020 alifariki kakaangu mkubwa. Mchungaji huwa anafundisha kwa sala mambo ya mizimu nini. Basi nilipokuja kuna nipi akatayo maroho, nikaja eti amefariki, anaulizwa atakaye kufuatia nani? Akamenitaja mimi, akasema nataka mi Fatu ndo anifuatie ndo afe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaikemea ile hali. Mwezi wa 6 mtoto wangu akanipigia simu, mama, nimeota umekufa. Nikamwambia umeota nimekufa? Nikamwambia basi ndio tukemee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekuja kulala mwezi wa 7 hivi, nikamwota marehemu baba akafika, yuko kimya. Nikasema huyu leo kaja kufika pa kutaka nini? Na kipindi kakaangu anaumwa, siku alivyofika tu pale kwa kakaangu, kakaangu akawa amefariki. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hivi, hizi ni nini? Ndio siku nimekuja mchungaji akafundisha kwa tama roho ya mizimu, akasema ni roho mbaya hizo zinazo ukiona unaumwa zimeshaamriwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 7 tarehe 28 naposhuhudia hapa, kuna mwingine anasema tu kwamba ni uongo. Nataka nikuambie kwamba huwezi kusema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ni changamoto tunazokutana nazo. Changamoto yangu mimi wewe huiwezi, wala changamoto yako wewe mimi siwezi. Kila mtu anapita kwenye changamoto, lakini anayetutetea ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikate tamaa. Mimi leo kuwaona hivi nyinyi ninaona kama ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimekutana na mtu siku ya tarehe 28 nakuja kanisa, ninaumwa tumbo, kwanza nimeteseka miaka 2, nabebaga mimba ambayo haieleweki. Lakini Mungu akaja akanifungua, ikaja kufanya kutoka. Nikasema Mungu, nikamwambia na mchungaji, acha nifanye na biashara hiyo imetoka, basi yote ni mpango wa Mungu. Basi wameona bile, kumbe hajababaika, wakaanza mashambulizi. Nikakutana na mtu kabisa ana macho yake kama torch. Nikasema huyu ni mtu wa aina gani? Yuko kule, dakika akanifikia pale, hakunisemeshi. Mimi nikamsemesha, nikamwambia habari yako, akasema nzuri. Nikasema huyu ni binadamu kweli. Nikaumwa kichwa kweli, nikuja nikalala pale, kichwa kinaniuma kweli, kukemea hivi mpaka ile nafsi ya ndani ndio ikaanza kukemea, nikapona. Juzi tu, Jumatano nikakutana na mtu tena wa ajabu. Na hiyo sehemu nataka niwaambie, mnaweza kusema uongo. Ukipita sheli ya ile Kioili unakuja kwenye ile go down, kuna boda boda pale maeneo ya pale. Nikakutana na mtu wa ajabu tu. Mimi biashara yangu nauza uji, lakini ninapokuwa natembea nauza uji watu wanashangaa, huyu mama anauza uji yuko hivi, kwani nikoje? Bwana Yesu, biashara ni biashara, kikubwa unaingiza hela. Bwana Yesu asifiwe. Wanashangaa. Lakini sasa siku hiyo, sasa siku ya Alhamisi ilikuwa saa 2, nimeuza uji, nikasema ngoja niwapelekee ile sheli ya Lake Oil. Ile nafika kwenye ile go down, boda boda wanasimama hapa, ambapo ukipita pale sheli ya GBP pale unaiona. Wale boda boda hata mkienda kuwauliza watasema hali niliyokuwa nayo. Nilishangaa giza limenivaa. Nikaanza kukemea. Akapita mama mmoja mchungaji, mama mchungaji, nikamwambia mama mchungaji, nasikia giza lakini ngoja nikemea. Akaniambia endelea kukemea, yeye anauza miogo. Basi nikaendelea, mwisho nikaona kila kitu kibaya, nikaivua kofia, nikavua koti. Basi akapita dada mmoja akamwambia njoo nipozee uji. Boda boda wananitizama wanashangaa, mimi naendelea kukemea. Hali inaniambia, roho nyingine inaniambia hivi, saa 4 hautoboi, saa 4 ilikuwa hapo saa 3 kasoro. Leo saa 4 haitoboi, na huyo mchungaji wako mwemezi atasikia umekufa. Alafu mbaya zaidi hauna simu, na kwenye hata simu zako hauna salio, utakoma leo. Nikamwambia Mungu, siwezi kufa kifo cha aibu hapa barabarani, na sio mpango wako mimi kufa, maana umesema hata kuwepo mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimiza siku zake. Mimi bado mdogo, nahitaji kukutumikia, na najua sio mpango wako. Mungu nitetee. Kweli simu nilikuwa nimeacha nyumbani. Neno la Mungu linaposema kwamba nitakuletea watu kwa ajili ya maisha yako. Kweli siku hiyo nilimuona mtu, akapita mtu wa kwanza, naita kwa ishara, hali ni mbaya, yani dakika 5 kwangu ilikuwa ni ngumu, naona sidhani, lakini roho ikawa inaniambia utapona tu. Bwana Yesu asifiwe. Akapita mtu, nikamwambia naomba mpigie simu mume wangu, namba za mume wangu nimeanza kuzisahau. Ndivyo hivyo nikamshika, kabatisha, akapigiwa, akamwambia mke wako ana hali mbaya. Yeye akijua ni hali ya kawaida, akamwambia basi dai madeni urudi nyumbani. Lakini siwezi hata ile natambaa hivi, siwezi kunyanyuka. Kidogo akaja baba mmoja akaniambia ndugu zako wako wapi?
Nikamwambia, akaniambia watoto, nikamwambia watoto wangu wako mbali, mume wako, nikamwambia yuko kazini. Akaniambia sasa, nikamwambia naomba unipeleke hospitali. Boda boda nikawaita pale, wakamletea glucose na kunywa, hali mbaya. Na akaniambia usiende hospitali, nenda kanisani ukaombewe ndio uende hospitali. Nikamwambia mimi siwezi hata kusimama. Akaniambia unifuate ninavyosema, hebu ti kusimama. Nikasimama. Akaita boda boda, akamwambia mpeleke. Akasema ngoja sasa niende nyumbani. Kufika nyumbani pale nikachukua namba na nikamwambia mpigieni mwanangu Rozi. Wakampigia. Rozi akaanza kulia, majirani. Akamwambia Rozi usilie, ni zamu yako leo wewe kuniombea. Wewe usilie. Hapo naongea hali ni mbaya mbaya. Rozi alichotamka akasema, Mungu kumbuka mama kazi anayoifanya, huwa anafuta viti kanisani, anasaidiaga na yatima baba, anaombeaga na watu, Mungu msaidie. Yeye ndo anaombea na ndugu zake, katika yeye kwao ni yeye peke yake kaokoka. Mtoto akaomba hivyo. Alivyoomba vile nikakumbuka na namba ya mchungaji ya askofu, nikabipu, simu zote zilikuwa zina salio. Nilivyobipu akapiga, nikasema asante Yesu. Nikamwambia baba na hali mbaya, mapigo ya moyo yanaenda kasi, hapo nagaagaa kitandani. Akaniambia hiyo haitatokea, yani hamna cha pressure wala shinikizo la damu. Nikasema asante Yesu. Nikaanza kuona shingo ilikuwa imekakamaa, kifua. Akaniambia nataka na saa 8 nikuone kanisani. Wakaniambia, sauti inaniambia saa ngapi utaenda leo, hautoboi hiyo saa 8 hakuna. Nikasema humu ndani sio pa kukaa. Mume wangu akawa amekuja, nikamwambia sasa mimi ngoja niende tu kanisani. Nikasema saa 6 nikafika hapa, mchungaji Ndorosi akaniombea. Nikamwambia njoo tena bado vinauma, akaniombea, nikawa nimelala hapa, akanunulia na maji. Hali ikawa mbaya hivyo hivyo, naendelea inaendelea mpaka ibada imeanza. Waliokuwepo siku ya Alhamisi waliniona hali niliyokuwa nayo, na ningekuwa nisingemtii mtu wa Mungu kusema njoo kanisani, nasema kweli kabisa ilikuwa kutoboa ni kazi. Lakini leo mimi ninawaona nyinyi, Mungu yupo. Walinisomea ndugu zangu albadili eti kwa sababu nimefuata Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa jina naitwa Cyprian Thomas. Napenda kumshukuru Mungu aliyeniokoa akanifikisha mahala hapa. Sema ambapo nimepandwa hakipo cha kuniangusha. Mtu wa Mungu amekuwa akifundisha mafundisho mengi, lakini si wote tunayaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kufundisha somo usilielewe hapo, lakini ukisikiliza kwenye redio ukiwa umetulia unajikuta unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna fundisho moja alifundisha bado kwenye madhabahu hapo, alikuja tena akalifundisha juzi kati hapa, linalomhusu mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anafundisha kupitia simu, anasema simu ina mfumo wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa bado sijaelewa. Kweli mkamuona nje, kumbe ndani hayumo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni nini hii? Bwana Yesu asifiwe. Hii hapa ni nini? Hii hapa ni nini? Biblia. Hii hapa mnaiona ni Biblia, lakini sio Biblia. Mtu wa Mungu funua aoneshe kwamba sio Biblia. Mtu unaweza kumuona ndani, kumbe hayumo, ameshaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haimo. Nyinyi mmesema ni Biblia, lakini sio, ni cover yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu anapotufundisha, hebu kaa chini ufikirie kile alichokufundisha tuweze kukitafakari. Kweli unaweza ukaonekana nje ni mtu, kumbe ndani haumo. Mimi hapa nimesumbuliwa na kitu ambacho toka utotoni mwangu kilikuwa bado hakijaniachia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa chakula. Wangapi wameshafuga mbuzi au ng'ombe? Wangapi wameshafuga mbuzi au ng'ombe? Mbuzi anapotoka kulisha, amefika nyumbani, kuna ile hali unakuta tena yuko anatafuna nyasi. Ameshatoka porini kula, lakini akifika nyumbani anaanza kutafuna, si ni kweli? Hata mimi hiyo hali nilikuwa nayo. Nimekula chakula, baada ya muda kadhaa kinakuwa kinarudi mdomoni, natafuna tena na meza. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo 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 hivyo. Mtu mmoja alipoigundua hiyo hali akaniambia, sasa wewe unatema bana, yani akija unatema tu. Nikasema sawa. Nikawa natema natema, lakini ile hali ninachozidi kutema hapa Kwenye koo ninabanwa, kile chakula kinabadilika kinakuwa kama ugoro fulani, afu vinaniunguza sana kwenye koo. Yaani ninaungua, yani nakuwa nateseka kweli yani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kutokana nilipozaliwa hadi mpaka najitambua hiyo hali nilijikuta ninayo. Kwa labda nilijichukulia labda Mungu ndio kaniumba hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ilikuwa ni hali ya uonevu wa kipepo ambao mimi kwa ni vigumu sana kutambua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu wa Mungu alikuwa anafundisha somo la uonevu, kwamba unaweza ukaonewa bila kujua wewe unahisi vitu. Unapokuwepo sehemu nasikia kama masauti ya watu hayaeleweki. Sasa wakati ninaomba, nilikuwa nyumbani kunasikiliza kwenye redio, nikasikia kama vile sauti inaniambia, ile hali ilinitokea kwanza. Sauti inaniambia hebu hiyo hali ifunge. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu wa Mungu alikuwa anasema kwamba leo tutajiondoa na hali ya uonevu. Ile sauti iliponiambia, ile hali nikaifunga. Ile hali ikaja, nikatema mara mbili, nikarudisha change kama mara mbili. Baadaye nikafunga hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi nina wiki nzima mpaka leo nashuhudia hiyo hali haijanirudia tena. Namshukuru Mungu ameniponya hali ambayo nilijijua labda kwamba ndo ameniumba hivyo, kumbe ulikuwa ni uonevu. Kwa hiyo labda ningesema kwamba labda nilikuwa sitafuni vizuri ndio maana nilikuwa nirudi. Hapana, hata maji nikinywa maji baadaye atarudi mdomoni, yatakuja yabadilike yawe maji makali sana, yananiunguza sana, hadi mpaka nakosa amani. Napokuwa nikiungua hapa mate yanajaa mdomoni kama maji, na ulikuwa na uwezo wa kutema hata kikombe kimejaa cha mate. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu ameniponya na hayo. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu anayonitendea kila wakati. Nilikuwa na tatizo la muda mrefu ambalo lilikuwa linanisumbua kwa siku zote miaka iliyopita. Mungu ameweza kunitendea jambo ambalo lilikuwa linanisumbua kwa muda mrefu. Nilikuwa silielewi hilo jambo kwamba nilikuwa linanipeleka, nilikuwa kwa sababu nilimwamini Mungu kwa matendo yake makubwa aliyonitendea. Nilikuwa na tatizo haja kubwa, nilikuwa nasumbua na haja ngumu ambayo ilikuwa inanisumbua kwa muda mrefu. Nilikuwa namaliza lisaa niko haja kwenda maajabu ambayo sikuyategemea kwa maajabu yake aliyoyatenda katika maisha yangu. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Kwanza Mungu, napenda kumshukuru mtu wa Mungu kwa mafundisho yake mazuri anayoyafundisha. Nimekuwa mtu wa kujitambua matatizo yangu niliyokuwa nayo na kuweza kufanya mambo yaliyo mazuri ya kumpendeza Mungu kila wakati. Kuanzia leo hii sitaruhusu kuiharibu fikra yangu. Kuanzia leo hii sitaweza kuruhusu kuniharibia fikra yangu ambayo mawazo yangu niliyoyapanga kutoka moyoni mwangu, na wala sitamsikiliza mtu yoyote ambaye anaharibu fikra yangu kuanzia leo hii. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake aliyonitendea.
Nimesimama mahali hapa kumshukuru Mungu kwa mambo yote aliyonitendea. Mimi nilikuwa na changamoto ya kuumwa tumbo upande mmoja eneo hili hapa. Changamoto hiyo ilianza 2016. Nimehangaika zaidi ya miaka 5. Nimeenda hospitali nyingi mbalimbali, nimetumia gharama kubwa. Kila wakipima mara watakwambia appendix, mara watakwambia hatuoni chochote, mara wanakwambia labda mfuko wa uzazi umejaa maji. Niliendelea kuhangaika kila sehemu mbalimbali, nakuja naombewa, narudi hospitali. Kafika hatua nikaambiwa nifanyiwe operation. Nilikuwa nafanyiwa operation siku ya Ijumaa, mwanangu siku ya Jumatano akawa ameungua moto. Nikamshukuru Mungu, nikaona labda huenda operation yangu ilikuwa sio sahihi. Nikampeleka mwanangu government, nimemuuguza zaidi ya miezi 2 akawa amepona. Nikaendelea kuja, nikamwambia baba, mimi na changamoto 1 2 3, nimeambiwa na appendix, natakiwa kufanyiwa operation. Baba alichoniambia, aliniambia kwamba hamna cha appendix wala utafanyiwa operation. Akawa ameniwekea mkono.
Aliniambia maneno hayo, ilikuwa ni mwezi wa pili. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 8 mwaka huu. Basi nikaendelea kumtumainia Mungu, nikawa naomba na kuja kwenye maombi hivyo hivyo. Lakini Mungu ni mwema na Mungu ni wa ajabu sana, na nimemshangaa Mungu wa mahali hapa. Wapendwa, nina kama miezi 6 sijawahi kusikia maumivu tena katika ule upande, na sijaenda hospitali tena, wala sisikii maumivu, yani najisikia ni mzima kabisa wa afya. Cha pili, napenda kumshukuru Mungu. Wiki hizi 2 zilizopita nilipitia changamoto. Wanangu walikuja likizo kunisalimia, lakini cha ajabu, yani walifika kama leo, kesho yake wakaugua wote kwa pamoja. Yani waliugua wakazidiwa, nikaenda hospitali nikaambiwa sijui malaria ringi 3, mwingine nikaambiwa amiba, mara typhoid. Aya, sijakaa sawa, mdogo naye akaugua, mimi naye nikaugua, yani ikawa ni nyumba nzima magonjwa. Nikawabeba nikawaleta hapa kanisani, baba kama ametuombea. Mungu ni mwema, tulifunguliwa na tukapona. Sasa hivi ni wazima wa afya. Wapendwa, napenda kuambia kitu kimoja, mahali hapa ni sahihi. Toka nimjue Mungu wa mahali hapa na toka nikanyage mahali hapa, Mungu amenibadilisha sana. Nimekuwa mtu wa tofauti, nimebadilika kimaisha, kiuchumi, hata kwa muonekano. Kwa kweli Mungu wa mahali hapa ni mwema.
Ni kweli. Hata kuvaa sasa hivi umebadilika. Alikuwa anatupiaga lidira tu hivyo hivyo.
Amina baba.
Sasa hivi yani.
Mungu ni mwema baba, namshukuru na wewe nakushukuru pia baba, ubarikiwe.
Amina, amina. Mshukuru na mume wako anayekutunza.
Namshukuru na mume wangu.
Amina.
Kwa kweli wapendwa, tumwamini Mungu na tumtumikie Mungu. Siumbishwe na changamoto yoyote unayoipitia. Ng'ang'ania mahali hapa, kitu ulichokikalia hujakosea.
Pambana.
Wapendwa, Mungu wa mahali hapa anajibu, tena anajibu kwa haraka sana.
Amina.
Mimi napenda kumshukuru Mungu, tena nina furaha kubwa mimi pamoja na familia yangu. Yaani nina furaha, Mungu mwenyewe ndiye anaiona.